Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Uko nami Madam Lydia, Lydia Kashimba kwenye kipindi hewani, kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi pendwa ambacho wametupatia CVC Online TV, wametupatia Neno na Lydia, Neno na Madam Lydia. Amen. Karibu sana uwe nami kwa siku hii ya leo. Lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu hii mpya ili uweze kupata kila kinachokuja, uweze kupata vipindi vingine vizuri ambavyo vitakujia hewani. Mungu akubariki sana. Naomba tuanze kwa kuomba. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii tena. Asante kwa siku nyingine ya leo ambayo Bwana umeifanya. Pokea sifa na utukufu kwa kutuweka hai. Mungu wetu, tunakuomba ukapate kuwa nasi saa hii, kipindi hiki kifupi ambacho tunaenda kusema na wewe Bwana kupitia neno lako. Tusaidie, utujalie neema yako, tuhekimishe. Mungu Roho Mtakatifu ukatuongoze na ili neno likapate kwenda kukaa na kujengeka na kustawi kwenye udongo wenye rutuba. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wengi watakujua wewe kupitia kipindi hiki, katika jina la Yesu, amen. Amen. Asante sana. Naomba tuende kwenye mada yetu ya leo, somo letu zuri la leo ambalo linatoka katika kitabu cha waraka wa Yakobo. Leo tunaenda kwa Yakobo. Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na nguvu ya ukiri, na leo tumekuja na neno lingine ambalo tunalipata katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ile ya 3, ambayo tunaona hapa tunakutana na madhara ya kiungo kimoja tu kidogo sana katikati ya mwili wa binadamu ambayo ni kiungo cha ulimi. Basi hebu tusome neno la Mungu na kisha tutaendelea mbele. Neno la Mungu linasema hivi, waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari ule wa tuanzie mstari wa 5. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto wa Jehanamu. Amen. Hii ni mistari michache tu kutoka katika kitabu hichi cha waraka wa Yakobo. Leo tunaona madhara yatokanayo na kiungo kidogo kabisa katikati ya miili yetu ambayo inaitwa ni ulimi. Huu ulimi ni kiungo kidogo sana. Kupitia ulimi, neno la Mungu linasema unaweza ukawasha msitu mzima. Fikiria hichi kiungo kidogo tu, lakini kinawasha msitu, pori zima linawaka kupitia ulimi tu. Neno moja tu, neno moja tu linaweza likavunja ndoa ya mtu. Neno moja katika hii kiungo ulimi, neno lile moja linaweza likabariki watu 10,000 wakabarikiwa kupitia lile neno moja tu. Lakini lile neno moja linaweza likalaani kizazi mpaka vizazi vinne, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, kutokana na neno moja. Yamkini babu tu akanena neno kwenye ukoo wake na hilo neno lika affect ukoo mzima kwa vizazi vinne mfululizo. Kwa hiyo tunaona madhara ya hichi kiungo kidogo, lakini kina uwezo mkubwa, kina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Ndio maana waraka wa Yakobo ukaandika kwamba ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza ikaunguza pori zima, msitu ukaungua, ndoa ikavunjika kupitia hii tu, hichi kiungo tu cha ulimi. Ukaongea neno moja, ndoa ya mtu ikavunjika. Ukaongea neno fulani likajikuta linatembea lile neno kwa watoto wako. Yamkini ukajitamkia hata wewe mwenyewe, ukatamka kwamba siwezi kufanikiwa, mimi ni wa hivi, mimi ni wa kushindwa, mimi sitajenga nyumba, mimi ni maskini, mimi. Lile neno moja lina uwezo kukaa mpaka vizazi vinne. Unaweza kabisa ukaharibu hata uzao wako kupitia neno, ukalaani watoto wako, ukajikuta watoto wao wana miguu aina fulani, kumbe ni neno lilisimama.
Kupitia hilo neno lililosimama, vizazi vinne vikaathirika kwa sababu ya kiungo kidogo sana, neno moja tu lililotamkwa. Namna gani tunaweza sasa kujitoa kwenye hayo maneno? Namna tunavyoweza kujitoa kwenye maneno ya ukiri. Kumbe yamkini hivyo ulivyo sasa hivi, yamkini unajiona kabisa, ukijitathmini moyoni mwako ukaangalia maisha yako yalivyo, utakubaliana na mimi, utasema yamkini siwezi, kila ninapoenda kutafuta kazi sifanikiwi. Ni kwa sababu gani? Ukija ukatathmini hayo yote, utajua kabisa kwamba yamkini kuna neno lilipita katikati yenu likajikuta linaathiri maisha yako, linaathiri na familia yako pia. Ukiangalia familia ya kwenu, yamkini mko watu wa aina fulani, hata akili za aina fulani. Kwa nini na nyinyi msiwe kama wengine? Unaanza kujikompea, kwa nini mimi hatujabarikiwa kama wengine? Lakini hujachunguza nini madhara, kitu gani kilifanyika huko nyuma mpaka nyinyi mkawa hivyo. Sasa leo umesikia neno la Mungu kupitia Yakobo 3, neno linavyoweza kubadilisha. Neno linaweza ulimi inaweza ikaunguza pori, inaweza kavunja nyumba, lakini hili neno moja tu linaweza likabariki ukoo wako. Kupitia kiungo hichi kidogo cha ulimi, unaweza leo ukabadilisha mtazamo, leo ukabadilisha historia ya nyumbani kwenu. Siku ya leo umesikia hichi kipindi, umesikia neno la Mungu, hili linaenda kubadilisha maisha yako siku ya leo. Ukilitumia ukasema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nimegundua kwamba yamkini hivi nilivyo, kumbe ni kutokana na ulimi uliotamka. Mtu anaweza kukutamkia tu, umepita, huyu naye hatazaa, halafu unaona ni kitu cha kawaida, unashangaa, unaolewa, miaka inaenda, unashangaa hakuna mtoto. Unashindwa kujua kwa nini upate mtoto. Umeenda madaktari na madaktari, kumbe kuna neno, mtu mmoja tu alitamka neno ukaliacha likapata uhalali, likaingia kwenye ile ardhi ikapata uhalali, mpaka leo huna mtoto. Kwa hiyo umesikia leo neno la Mungu linakuja kwako kwa njia hii, uende sasa mbele za Mungu, uende kwa toba, unaenda kufuta yale maneno uliyojitamkia, au kama ni wakuu walikutamkia, wakuu wa familia, wazazi, wazee wa ukoo, wakuu wa nchi, wakuu mbalimbali walikutamkia maneno. Leo una uwezo, una mamlaka ya kufuta yale maneno na kujikuta ukafurahia maisha ndani ya Kristo Yesu. Hebu twende tuone tena katika kitabu cha Mithali. Mithali inasemaje kuhusiana na hii ulimi? Lakini vitu vingine sita ambavyo Bwana anavichukia, ikiwemo na ulimi pia. Vitu sita, Mithali 6 mstari wa 16. Mithali sura ya 6 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba. Sita kikaongezwa na ngapi? La saba. Vilivyochukizwa kwake. Namba 1 anasema macho ya kiburi. Macho ya nini? Kiburi. Kuna watu wana macho ya kiburi, akikuangalia tu hivi unajua kabisa hapa kuna pepo, hii sio kawaida. Macho ya kiburi. Lingine anasema ulimi wa uongo. Jamani, kuna watu wamefuzu katika hili eneo la uongo. Anajikuta anaongea neno mpaka unasema haiwezekani, huyu mtu kalishwa nini, kafanya kwa nini anaongea hivi, anaongeaje kitu hichi? Uongo, ulimi wa uongo. Mungu anachukia, anasema haya ni machukizo, hivi vitu ni machukizo mbele zake. Lakini tunaendelea mbele, anasema mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono mingapi umetumika mara ngapi kumwaga damu za watu wasio na hatia pasipo wewe kujua, lakini umemwaga damu za watu wengine wasio na hatia. Mungu anachukia. Leo anakuja kwako kwa namna nyingine akisema anachukia moyo uwazao mawazo mabaya. Mara ngapi tumewazia wengine mabaya? Mara ngapi? Anapita tu msichana anasema huyu kahaba, huyu malaya, huyu ni nani? Mara ngapi? Mungu anasema anachukia mawazo mabaya. Tumewaza, tumeua, tumenena mabaya moyoni, mawazo kupitia mawazo, mawazo mabaya. Lakini anaendelea anasema miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Mara ngapi umekimbilia club? Mara ngapi umekimbilia kwenye ugomvi wa watu wengine ukasema hey, shosti, twende tukaangalie huko, ni baadaye kwenda Kupatanisha, umejikuta wewe ndio wa kubomoa, wa kufarakanisha. Miguu yako imetumika vibaya, miguu umesindikiza wengine wenye dhambi. Neno la Mungu linasema leo kwamba Mungu anachukia shahidi wa uongo. Amerudia tena, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Jamani, mangapi tumefanya? Mara ngapi tumefanya wengine wakafarakana? Mara ngapi? Na hii ya uongo imerudiwa mara mbili. Tumekuwa mashahidi wa uongo. Kesi sio ya kwako, lakini unaenda pale, unaenda kushuhudia tena macho makavu, umeshuhudia kuhusiana na mwingine kwa uongo. Mungu leo anakuja kwako, anasema na wewe kwamba anachukia hivi vitu vyote, anavichukia kuliko kawaida. Leo ndugu yangu, mpendwa wangu, rafiki yangu, ninakuombea Mungu akapate kukubadilisha. Mungu akaseme na wewe kwa lugha nyepesi, ili hivi vyote vikaondoke katikati ya maisha yetu. Leo ukapate kuwa mtu mpya. Tukishabadilishwa, Yesu akiingia ndani anabadilisha, anaondoa haya yote na tunakuwa watu wapya. Tunasema hivi, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yule uliyomwona muongo, yule uliyomwona mchonganishi, sasa anahubiri Injili. Hata nasi tulitokea huko na sasa tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amebadilisha. Na ndio maana tunakuja kwako kwa njia ya neno kukuhubiria na wewe ndugu yetu ukapate kumpokea Yesu, akafanyike baraka, akafanye jambo jipya katikati ya maisha yako na ukamwone kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Haleluya! Ninatumaini umefurahia neno hili. Na wewe ambaye hujawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakukaribisha leo kwa Yesu. Mpokee, kiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, akaondoe hayo yote. Mungu atafanya kazi ndani mwako, nawe utaitwa, utatoka katika watenda dhambi na kuingia upande wa watakatifu. Na pale tutakuja kuona baadaye jinsi gani sasa utakavyokuwa na mamlaka mbele za Mungu aliye hai, mamlaka mbele za wanadamu, mamlaka ya kufanya mambo mengi, kwa sababu umempokea Yesu, amebadilisha maisha, amefuta yote na dhambi zote zimeondoka, na sasa unakuwa mtu mwema, mtu mpya. Mungu akubariki sana sana. Endelea kuangalia channel yetu hii ya CVC, endelea ili uweze kupata vitu vingine vizuri zaidi na vipindi vingine vinavyokuja. Usiache kutuombea ili injili ya Bwana ikasonge mbele. Mungu akubariki sana. Amen. Bye.